黄泉路上，我绝不让碧君独行。
Basi kijana akajiapiza mbele ya Yang Kaitai kwamba hata iweje atakufa na Bijuan.
有一件我想要求你，
Kuna jambo moja nataka nikuombe.
是将死之人，
Niambie. Naona kama mimi sitapona.
无论如何你都得答应。
Naomba niahidi jambo moja. Niambie basi. Lakini usiongee mambo yako ya kijinga.
我看你这面相啊，
Nikikuangalia tu usoni mwako wewe, najua utaishi mpaka utakuwa
不 嫌长。
女 人最好了，都说你 报复心，
mzee wewe. Sister Feng, unajua wewe uko poa sana. Unajiamini hata katika kusema.
谁就越是喜欢谁，所以
Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kumuonya mtu na akakusikiliza.
喜欢我的
Sio kama mimi.
少拍我马屁啊！
Acha kunisifia namna hiyo. Siwezi kuingia kwenye huo mtego. Akamwambia kama ikitokea basi nimefia hapa, naomba umlinde na kumtunza sana Shao Shilang.
十一郎。
我可没那闲工夫。
Akamwambia sintakuwa na muda huo, lakini Sister Feng tafadhali.
姐姐，我知道你一直都很喜欢萧十一郎，
Ninajua kuwa unampenda sana Shao Shilang.
不在了，正好
Kama sitokuwepo karibu naye, nina imani utamtunza na kumlinda.
你
Nisikilize mdogo wangu, yaonesha unafikiria vizuri sana. Akasema basi ni sawa.
不，
Kama unataka iwe hivyo, ni nini utakacho ninyima nisikiguse kwake, mniambie.
你不要了，老娘可不吃回头草。
Labda kama kuna mipaka yoyote unaweza ukaniambia ni mipaka gani? Akamwambia sorry Sister Feng, kuna mengine siwezi kuyaongea.
不 够周全，怕我不在了以后
Lakini nina hofu kama sitakuwepo, Shao Shilang pengine ataishi maisha ya upweke sana katika hii dunia.
孤零，那该多好啊！
Na haitakuwa vizuri.
有你在，
Lakini wewe ukiwa naye, nina imani atakuwa sawa.
你以为你死
Unajua, sijui kwa nini unafikiria juu ya kufa.
把你忘了，
Naomba tafadhali usifikirie hayo yote.
找个女人
Wewe bado uko vizuri tu.
快意恩仇吗？
Na nina uhakika kwamba utarudi tena Jianghu.
你太不了解他了。
Na sasa hivi bado hujamfahamu vizuri.
快乐
Na ninajua kwamba unaweza kumpa furaha. Mimi sitaweza kumpa furaha unaweza kumpa wewe.
伴着他所有的喜怒哀乐。
Ila najua kwamba nyinyi wote wawili mmefungwa na furaha.
我想不通，怎么我风四娘就能输给一个小丫？
Najiuliza hata mimi sijui imekuwaje nimeshindwa na mtoto mdogo kama wewe.
还不，
Ina maana bado hujaelewa?
你在他心里
Hiyo ni maana yake ni kwamba katika moyo wake wewe hauna spare.
是无可替代的。
Sister Feng.
那我该怎么办？
Kwa hiyo nifanyaje basi?
走，
Wala hufi bwana, tulia.
不在了，
Na kama hautakuwepo tena,
将不会再有萧十一郎这个人。
hapata kuwa na Shao Shilang tena katika Jianghu.
我风四娘
Mimi pia nitakuwa mali ya mtu mwingine.
的人了，别再把你的萧大哥塞给我了。
Usifikirie sana juu ya kuniachia majukumu hayo kwangu mimi.
木头，
We kichwa. Anamuitaga kichwa.
四娘，
Ndio. Akiitwa anakimbia. Umeniita.
哎，
Aya, sogea hapa.
过来，
Hapa. Akaangaliwa namna hii. Kamshusha, kampandisha. Yani hiyo kama bouncer yani. Yani kama huyu ndo mwanaume, leta hapa, piga busu afu anamwangalia na vipi hapo?
懂了吧？
Umenikubali sasa? Binti sasa analazimishwa kuelewa kwa nguvu. Sasa kijana anataka amsifie. Anataka amshike mkono, anajishauri, ataweza kweli? Anaogopa. Na binti anajua. Aya, kamtokea kwa mbele.
四娘，我怎么觉得刚才发生
Unajisikiaje baada ya muda kunibusu pale tulivyokuwa pamoja hivi? Unajua najisikia kama ndoto vile.
这 场梦好了，
啊？
Wewe unaota nini?
不算数啊！
Yani ina maana kwani yani kigugumizi kibao.
让你占了。
Kwa sababu nimekuacha unitumie kwamba una demu mwingine au?
让你
Nataka kukubusu tena. Akambusu afu akakimbia. Basi amefurahi kweli kweli. Sasa lile busu lile mpaka sasa binti bado analitafakari. Kumpenda kashaanza kumpenda, ni kwamba tu kukubaliana naye tu.
程璧现在如何了？
Unajua Chengbi anafanya nini sasa?
咱们这愁心。
Au anaendeleaje? Inabidi tuchukue hatua sana. Sijui kama ataweza kutoka katika mikono ya Shao Yahu.
可 是他毕竟是假的，
Ikigundulika kama ni feki,
你刚才想说什么？
Wakaangaliana. Unataka kuniambia nini? Kuna kitu ulitaka kuniambia? Akasema hakuna. Yaonesha Ashua alitaka kumueleza juu ya Shao Shilang. Sasa akiweza kumueleza hicho kitu na jinsi tunavyojua Shen Feiyun anavyomchukia Shao Shilang, yani hata sijui itakuwaje. Na sasa bado tumegundua kwamba Shao Shilang na huyu pia, na binti Shen Bijun, sasa watakuwa ni ndugu, watakuwa ni mtu na mdogo wake, kwa sababu wao wanazaliwa na baba mmoja.
哎，风
Yule Shao Yahu ni baba mmoja ambaye ni baba yake na Shen Bijun, lakini ndo tumegundua siri pia kwamba ni baba yake na Shao Shilang. Sasa hao wawili ni wapenzi, itakuwaje?
十一郎，我能问你，
嗯，
Naomba nikuulize swali Shilang.
你说。
Haya, niulize.
凤姐姐那么好，
Sister Feng ni mtu mzuri sana. Unataka kuniambia hujawahi kumpenda kabisa wewe?
怎么说呢？
Sijui ili niliweke vipi kwa kweli.
我每次见到
Unajua kila ninapomuona Feng Siniang huwa anapata furaha sana.
要离开他
Na sijui kama nikimwacha kabisa anakuwaga anajisikiaje.
的时候，
Lakini ninapokuwa karibu na wewe
我却总是很
huwa nakuwa na woga.
害怕看见你。
Nakuwa naogopa sana, yani kwamba lolote lisikupate.
那你
Kwani hebu nikuulize, kwangu wewe umenipendea nini?
记得第一次见到，
Nakumbuka mara ya kwanza mimi na wewe tulipokutana, kusema ukweli niligundua kuwa wewe ni mrembo sana.
你总是把我当成坏人。
Baadaye ukawa unanichukulia kama mtu mbaya vile.
在想，啊，脑子不太好，
Nikawaza nikasema huyu binti mjinga sana huyu.
再好 看也没用啊。
Pamoja na urembo alionao lakini hauna faida. Akasema hey,
再后来，我发现你的性子还挺倔强，好。
baada ya hapo nilikuja kugundua una ukorofi lakini sio mkorofi mbaya. Wewe ni mtu ambaye kila wakati nikikaa na kufikiria.
是什么样呢？
Unajua kila ninapokaa na kuwaza, sasa Yang Kaitai kaja tena.
娘，
Sasa mbwembwe ni nyingi.
不 是汉啊，
Hivyo kwa nini unarukaruka kama ndege?
发现你不在，
Nilikuwa nimeenda chumbani kwako sasa nikakukuta hauko kule.
就到 处找你。
Ndio nikawa nakutafuta kila mahali.
我能出什么事儿？
Uliwaza kama kuna kitu kibaya kimenitokea nini? Mtoto wa kike anamwangalia mpaka ametoka jasho. Leo kamfuta jasho, afu kampiga na kibao tena. Haya, twende huko. Yeye anapenda kumpelekesha. Yaani haya, mtoto huku naye kalala kifuani ana enjoy tu mahaba yao.
十一郎时 候开始喜欢我的呀？
Hivi mara yako ya kwanza kujua kuwa unanipenda ilikuwa ni lini?
我也不太清楚。
Mimi mwenyewe bado sijajua hata, yani sikumbuki vizuri.
哦，我是从什么时候开始喜欢你的吗？
Je, wewe ulishagundua ni lini ambapo mimi nimeanza kukupenda? Kuhusiana na siku gani au wakati gani? Binti akamwangalia.
我5岁的时候，
Ni wakati nilipokuwa na umri wa miaka 5 kwa mara ya kwanza nilipokutana na wewe. Sasa ndipo basi kijana akakumbuka wakati akiwa na umri wa miaka 5. Kama tunakumbuka basi kijana tumejua kwamba alikuwa na ndugu watano, lakini katika hao ndugu watano inasemekana kwamba sijui ndo mbwa mwitu, yani sasa sijui kama hilo au mbwa mwitu linatumika kama fasihi kwa maana ya kwamba ni kundi la watu wabaya ama ni mbwa mwitu wa ukweli. Maana inasemekana waliuawa yani ndugu zake wote isipokuwa katoto kamoja ndo kakapona.
放心，
Anasema usijali. Sasa wakati alipokuwa amepona alikutana huko porini na huyu binti wakiwa wadogo sana, miaka 5. Huyo binti kilichotokea ni kwamba naye baba yake alimtelekeza. Ehe, na alimtelekeza, alimchukua kama wanaenda kucheza pamoja, akamtelekeza. Ilikuwa kuwaje? Ni mambo ya kupeana bifu na nini, sababu yule mzee Shao ya huyu yule alimfanyia visa tu yule Shen.
可还答应
Ndio binti alienda kwa akakua porini peke yake mpaka amekuwa mtu mzima.
子愿意。
Amewezaje kuja kulelewa katika familia ya huyo mwanamama ambaye anaitwa Shen Feiyun?
救命之恩，
Yani Biju analelewa vipi? Wote tumejua, tumekuja kumuona akiwa mtu mzima tayari. Sasa tutajua baadaye kama kuna siri zingine zilizojificha.
齐了，
Leo basi wote wakawa wamepata muda wa kukumbuka jinsi mahusiano yao yalivyoanza. Yaani kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo tayari walivipitia. Makofi kijana ameala mengi sana.
你说你走到哪都被人害，
Lakini pia imekuwa kama vile basi amekuwa akimsaidia sana huyu binti mara kwa mara.
一无是。
Wakati binti anapokuwa katika matatizo fulani, yeye amekuwa akimsaidia mara kwa mara.
从一个笼子去到另一个笼子，
Na amekuwa akijitolea mfano kama vile yeye ni mtu ambaye au ndege ambaye amefungiwa katika kiota.
哪怕一次，
Ambacho kimetengenezwa kwa miti. Sasa anajiona kama alikuwa mfungwa.
特别，
Kipindi ambacho amekuwa pamoja na kijana amekuwa huru sana.
可是我就想不通了，
Na alikuwa akimueleza kila wakati.
不耻的大盗。
Anamuuliza, mbona wewe mtu mzuri sana, imekuwa kuwaje mpaka umeishilia kuwa jambazi?
生命，我来这世上无非就是看日出日落，云卷云舒。
Mimi nimekuwa nikiona vitu katika dunia hii vya kushangaza, jinsi ambavyo jua linawaka sana na mvua inanyesha, wakati mwingine mabadiliko ya majira mara kwa mara. Kwa hiyo basi wanakumbuka moments zao wakati walipokuwa pamoja katika mashamba ya maua huko, wakiwa wanapeana mabusu na nini ya kimahaba.
居 这里，一个人，
Yote hii imewatengenezea moment nzuri sana za kuwa pamoja.
你可愿在？
Basi anamwambia nitahitaji kuwa na wewe, kuendelea na wewe kuwa pamoja milele. Lakini jinsi ambavyo mrembo amekuwa akibadilika mara kwa mara.
从这里到这里，有
Na kijana anakumbuka alipowahi kumuuliza mwalimu wake Ticha Konde kwamba umewahi kuona mtu ana alama nyekundu au nyeusi kutoka hapa kwenye kiganja cha mkono mpaka shingoni? Akaambiwa hiyo ni sumu, lakini vile vile ni laana ambayo basi ni sumu, ni laana lakini pia ni sumu ambayo inakuwa ndani ya mtu, ambapo akimsogelea mtu fulani ambaye hatakiwi kuwa naye karibu au watu wa kundi fulani, basi atakuwa yule mtu anateseka. Na ukiangalia ni kweli, huyu binti anapokuwa katika hali hii anakuwa mbaya sana, anaweza kuleta madhara makubwa sana.
开 情远离情爱，远离你。
Na aliwahi kuambiwa pia kijana kwamba hiyo sumu inamfanya huyo binti awe mbali na wanaume na hasa awe mbali na Shao Shilang. Sasa anasema wakati wakifikiria, binti aliwahi kumwambia nimejua kwa nini unakuwa unajiweka mbali na mimi.
烦恼。
Yote haya yamekuwa ni kama sehemu ya kumbukumbu inayoumiza. Unajua kuna kumbukumbu zile ambazo ukifikiria zinakufanya uenjoy, ufurahi, utabasamu, lakini hizi zinageuka kuwa ni kumbukumbu zinazoumiza.
难道你在不在我身边？
Haijalishi utakavyokuwa karibu na mimi, basi itakuwa ni kama zawadi vile, na ugonjwa wangu utapata tiba.
与 其这样
Wanapendana sana. Mrembo licha ya kuwa anajua akifanya hivi ataugua, lakini kuna wakati anaamua kujitoa ufahamu na kuamua kufanya kama sehemu ya furaha yake. Na kweli baada ya kufanya hivi tunaona wote kwamba nini kimetokea. Kijana naye alijiachia. Kitendo cha kufanya hivi basi binti tangia hapo akaanza kulala tena kitandani. Anaugua na hali yake inazidi kuwa mbaya. Mpaka sasa bado hajapata nafuu vizuri na haijulikani kama atakuwa salama. Jamaa anamuita Bijun.
碧君，
Bijun ye ndo kashakufa au inakuwaje? Mbona tena watushtua hawa?
碧君，
We Bijun we.
碧君，
Jamaa aliita kinoma. Ita Bijun lakini wapi? Kila akiita Bijun wapi? Kabidi wampeleke haraka sana kumfanyia tiba. Sasa leo wanashirikiana Ashwa pamoja na Shen Feiyun. Sister Feng yuko pale na Yang Kaitai, wanashuhudia kila kitu. Wanajitahidi kutumia kila mbinu lakini hakuna kinachoonekana kinafanikiwa kwa haraka.
股邪气，
Wanasema kuna uchawi ndani yake, tunashindwa kuutoa,
反被邪气所…… 糟了，脉搏
na mapigo yake ya moyo yanazidi kushuka tu.
也越 来越凉了。
Mwili wake pia unazidi kuwa wa baridi.
君儿，你醒醒！
Tutafanyaje kumwamsha katika usingizi hapa?
出口在哪儿？出口。
Kijana akaanza kutafuta hapa, mlango wa kutokea ni upi? Mlango wa kutokea ni upi? Kijana anatafuta. Kijana ametafuta kweli kweli.
这宝龙山庄的出口到底在哪儿？
Mlango wa kutokea hapa ni upi? Tupa tupa karatasi kila kona. Feng akaja.
他快不行了。
Inaonekana hatoishi muda mrefu. Hiki kitu wakati kinamuumiza namna hii, Shao ya huu anaona kule kila kitu kinachoendelea.
到现在还这么在意那个丫头。
Mpaka sasa yaonesha bado unamjali sana wewe mwanamke. Unajua Bijun ni mtu ambaye yuko simple na vile vile pia ni mkarimu sana.
我二种 下的情蛊，等
Kwa nini unaniuliza hivyo? Nilimwekea sumu katika mwili wake miaka 20 iliyopita.
对呀，
Lakini mbona hana hatia?
飞云当年也没有放过无辜的你呀。
Shen Feiyun pia yeye hakuwa anawaachia watu wasiokuwa na hatia.
安 安的站在这儿。
Lakini sasa ni miaka 20 ishapita.
我这20多年来的痛苦，
Acha na yeye apate maumivu ambayo mimi nimeyapitia miaka yote hiyo.
绝 不会救他的。
Usiseme sana. Sintamsaidia. Kijana huku anapata kiwewe. Angalia sasa yale maumivu ya ile sumu nayo pia inamsumbua.
你怎么了？
Ni nini kimekupata?
是沈飞云的寻
Shen Shen Feiyun zile sindano ndo zinazokudhuru alizokuwekea.
只有他能把针给逼出来。
Je, huwezi kutumia nguvu zako kuzitoa? Akamwambia usihangaike.
这口气
Nimekuwa katika hali hii ya hasira na visasi kwa zaidi ya miaka 20.
我只能是玉石俱焚，
Na sasa tumefikia wakati mimi na yeye tunaweza kufanyiziana mabaya.
烦死的样子。
Bado sijasahau sura ya mama yako wakati alipokufa. Na mpaka leo bado hicho ni kitu ambacho nakikumbuka. Kwa hiyo mzee Shao Yahu ana hasira na Shen Feiyun. Kijana akiwa katika ile hali
是关心那个丫头。
akamwambia, yaonesha unamuwaza sana huyo mwanamke. Sasa unaonesha kumwaza huyo mwanamke au unaniwaza mimi? Baba sasa anamuuliza mwana, lakini tunajua ni mwana feki. Akasema nawawaza wote.
好，跟 我来。
Akasema basi ni sawa, njoo nifate. Hao wakaanza kufuatana. Wanapita huko chini kwa chini kwenye mapango huko, panaitwa Sky Section. Anamfuata hivyo hivyo kama ambavyo mzee anasema na yeye anafuata hivyo hivyo. Haya, huku nyuma anaambiwa binti huyo anaitwa Gongzi. Anafuatilia kinyume nyume, anataka kuona nini ambacho kinaendelea. Basi anafuatilia taratibu. Ajui ni wapi kijana anakopelekwa. Hii sehemu ina walinzi wengi sana, si kila sehemu unaweza kuingia ingia tu. Sasa akawa anataka kushuhudia, Gongzi anataka kujua wapi leo Chengbi anakopelekwa. Fika kule likafungwa lango lile. Gongzi anajiuliza nini kinaendelea huko. Sasa Chengbi amefikishwa mule ndani, yeye mwenyewe anang'ang'aa tu macho.
啊，
Anasema hii sehemu ukiacha mimi,
你是第二个进来的人，
wewe tu ndo mtu pekee ambaye utakuwa unaruhusiwa kuingia hapa. Ni chumba ambacho kina silaha, yani hizi ni silaha ambazo ni mashuhuri, ni maarufu, zimekuwa zikisakwa, zinaongelewa, kuzipata ni ngumu sana. Kijana akaingia humo ndani, kuna kila aina ya vitabu vyenye siri za aina mbalimbali. Sasa leo amepata nafasi ya kwenda huko, akaanza kupekua pekua. Pekua kila kitabu. Pekua, anaangalia hiki, anaangalia hiki. Tafuta, anaangalia hiki, anaangalia hiki.
如
Sema haya, ukitaka kujua chochote unaweza ukavichukua vyote kama unataka.
定可以都
Sema unamaanisha kwamba hizi ni techniques zote ambazo yani kule Wulin hizi ndo techniques zinazotumika kuendesha kule uongozi?
允许，全部都大有来头。
Kwa kumbe kila kitu kuhusu Wulin kuna story yake hapa.
什 么就去
Anambia ndio. Mimi chochote ninachopenda huwa nakuwa nacho. Sema kwa hiyo
沈家的藏宝室。
hiki ndio chumba ambacho kinahifadhi hazina zote katika familia yetu. Wewe tu ndo unaweza kuzigusa.
有过之。
Laiti angejua kama huyu jamaa ni feki na anasoma mchezo na anajua siri zake. Yaani ametangulia kusema siri zake mapema sana. Akamwambia hivi, umewahi kufikiria kwamba
我能横扫各大门派，
mimi naweza kufanya chochote ndani ya Wulin?
来关
Naweza kuwakamata watu nikawafungia popote pale ninapotaka, na hasa Doll Mansion.
我 眼里 不 是废纸，
Katika macho yangu mimi hizi karatasi zote ni bure tu, lakini zina siri ya jinsi gani hata wale wa Doll Mansion wanaweza kutoka pale.
才
Kijana akashangaa sana. Haya, angalia hii.
这里
Alirushiwa kitabu kimoja akamwambia, unakiona hiki?
悠悠
Kina vitu vingi sana ndani yake.
本来就天资聪颖，
Sasa inategemea na wewe.
练习
Ikiwa utaonesha kwamba uko tayari kujifunza, viko vingi utakavyojifunza na utavielewa.
这本天宗秘籍，你真的要送给我？
Ni kweli kwamba unanipatia hichi kitabu ambacho kimehifadhi siri nyingi sana za ile eneo?
是 我逍遥
Wewe ndio kijana wangu, ndio mtoto wangu wa pekee.
本书
Sio kwamba nitakupa tu hicho kitabu.
里的一切，
Kila kitu ndani ya chumba hiki
日后都要你来继承，
wewe utakirithi.
有件事情我一直不明白，
Lakini kuna jambo moja bado sijalielewa.
涂笑
Watu kama Hai Lingzi na wale wengine wote, imekuwa kwa vipi kwamba walikusaliti?
为你所用。
Kachukua kitabu kingine, anamuonesha, anamwambia unaona hiki hapa?
那就 知 道了。
Chukua hiki, soma, utajua kila kitu. Akamwambia hapa kuna secrets, kuna siri za Jianghu. Jianghu ni kule ambako anatokea kijana, kile kijiji. Kijana akapitia haraka haraka. Unajua ile kule unapitia ile, hata ukija kushtukiwa siri zote wewe ushazijua.
为什么那么听话了？
Akamwambia hivi, unajua kwa nini wewe una heshima sana?
抓住把柄，这个你留着，
Watu wanaogopaga siri zao zitajulikana.
定能
Ndio maana wewe unakuwaga una heshima sana. Kwa hiyo na wewe pia unaogopa siri zako zitajulikana, ndio maana umekuwa na heshima sana. Silaha zote hapa ndani ni silaha ambazo ni kali kweli.
上眼的这把鱼泉剑，
Huu upanga unaitwa Fish Spring Sword. Ukiupenda unaweza ukautumia pia. Kijana akaukamata ule upanga Fish Spring Sword, kauchomoa namna hii, anautazama namna hii. Haya mtazamaji, ndio hivyo, chuma kimenoga yani hapo ndo kwamba gari limewaka. Sasa wewe niambie eti oh sijui nini. Ah bwana, wewe ongeza MB zako. Mimi nataka nikwambie kila siku na hasa inapofika jioni nitakuwa nazishusha burudani hapa mpaka utaniambia mwenyewe. Jamani, nakumbusha tu kuhusiana na ukurasa wangu mpya. Sio ukurasa mpya by the way. Nina YouTube inaitwa Ya Lukindo, mnaifahamu eh? Bila shaka mnaifahamu. Yaani kuna mtu mmoja alifungua YouTube nyingine. Sijui nani huyo, akaenda akafungua channel na yeye sijui akajiita Ya Lukindo. Sasa yule mtu alichonikwaza alikuwa anaenda naiba video zangu tena kwenye Ya Lukindo, halafu anaposti bwana. Sasa baada ya kuona vile ikabidi ni jaribu kuchukua hatua. Sasa yule mtu pamoja na kwamba basi zile video zishaondoka, lakini ile channel bado ipo, na huyu mtu nikaja nikagundua tena ni mtu ambaye huwa anaimba nyimbo za Injili, ni mtu ambaye anampenda sana Mungu. Sasa nikajiuliza kama huyu mtu basi kweli anajua anataka kukua katika sanaa yake ya kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, eh? Kwa nini basi anaamua kutumia jina la mtu mwingine katika kufanikiwa? Imagine wewe unaimba nyimbo za kumtukuza Mungu lakini unajiita jina langu. Sasa huoni kama zile baraka zako zote ambazo wewe unadhani kwamba ungezipata wewe zitakuja kwangu, eh? Yaani unaweka jina langu pale ndugu yangu tena watu wanaona kama mimi ndio nafanya yale mambo. Basi nakuomba ndugu yangu, najua bado unajiita Ya Lukindo. Channel yangu ya Lukindo inajulikana, ina subscribers zaidi ya 20,000 kama mtazamaji unavyoona kwenye screen yako hapo, na video zetu nyingi zina views wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tuna views wengi, lakini pia logo ya Lukindo ndio hiyo hapo, kuna Y na L inayowakilisha Ya Lukindo. Ya ni hiyo Y na L ni Lukindo, na logo yetu ni nyeupe. Kwa hiyo watazamaji wetu wote wanajua logo yetu vizuri, na napenda nyinyi wote msikie kwamba ukiona imeandikwa kwa maandishi madogo Ya Lukindo hivyo ilivyoandikwa hapo na ina subscribers 20,000 kama inavyoonekana pale, hiyo ndio Ya Lukindo halisi ya kwangu mimi, yani ndio channel yangu ya YouTube halisi. Kwa maana hiyo utakuwa hujapotea. Asante sana kwa muda wako, na bila shaka nimekuwa pia nikiutangaza ukurasa mpya mwingine wa YouTube ambao unaitwa Mr. Lukindo. Link yake nimekuwa nikiipini mara kwa mara katika sehemu ya comments hapo chini. Fungua hiyo linki, subscribe, hakikisha uko na sisi na tutakutana katika ukurasa unaofuata ama episode inayofuata. Tuendelee mbele, mimi na wewe tuendelee kuenjoy. Asante, tukutane kwenye episode nyingine.